Sasa sina nalegeza jamani, kumbe nilegeze vipi?
Yaani mikono imekaza namna hii, mikono unatakiwa ulegeze hivi mkono hivi hivi hivi. Wewe unafanya utaita mabanzi mabanzi. Sio hata nikueleweshe vipi? Ah.
Ah, nalegeza.
Ehe. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo taratibu.
Ai.
Hivyo hivyo.
Kali ankali mjomba.
Mjomba. Ehe. Ha, vipi mjomba?
Fresh mjomba, njaa tu. Ah, mjomba wa kitambi.
Habari ndio.
Shangazi, mambo ya mshangazi.
Naona mjomba unakuwa haraka haraka.
Mjomba yaacha tu shida tu mjomba.
Haya, niambie mjomba wangu, vipi? Tatizo nini?
Mjomba yaacha. Hivi hata kidogo hapa.
Acha bwana, njaa inauma.
Chai inauma vibaya, afu mjomba naona una kitambi, una mshangazi pale mweupe ule.
Ndio maana yake najilia vyangu na shida gani?
Umejipata bwana mjomba. Sasa mjomba zingatia hata buku basi.
Buku.
Buku tu mjomba.
Sasa mjomba, sikia, mimi ndo nilikuhangaika sasa, nilikuwa hali mbaya. Nashinda tu kumweza nani shangazi yako nyumbani. La msingi wewe njoo baadaye nyumbani.
Mjomba unaua, mjomba unaua.
Unaelewa mjomba? Baadaye njoo mjomba, usijali. Kwanza nikaongea na nani na shangazi yako kwanza jinsi inapokuwa bana hapa sielewi elewi mjomba. Baadaye mjomba njoo, siku zingi mjomba wangu, wewe njoo usijali.
Mjomba wewe bado anakuja amesema pale.
Hata wala usijali, njoo mjomba, sawa?
Au vipi?
Karibu.
Kweli?
Wewe njoo tu.
Ah basi.
Usijali. Hao nimekaa vibaya mjomba. Haki ya Mungu. Yaani maisha haya. No. Aisee. Yaani nimehangaika, nimehangaika mwanamume, nimepambana. Ila sina tu bahati. Huyu mwanamke huyu akiamua sintamuelewa vipi huyu. No. Ukishaoa mke mzuri hiyo shida unayo. Watu wakiwa na mwanamke kidogo mwenye sura za msingi sio mbaya. Akiwa wazuri wa hivi, kwanza wana maringo, wana majigoda, wanajidai kwa uzuri wao. Kikosa kitu hakuelewi. Okay, anyway, yote maisha. Mama K, Mama Kingwendwe,
Be.
Mama HB.
Be.
Njoo maidia wangu. Da, niko hoi bintabani.
Nakuja.
Ni shida. Utanielewa tu. Sometimes unapata, sometimes tunakosa. Ndio maisha yanavyokuaga. What happened?
Ah, vipi?
Ndo nimerudi, ndo najiuliza hapa, nimerudi mimi kama mimi, maskini ya Mungu. Yaani nimehangaika mke wangu, nimehangaika, nimehangaika, nikasema da, maisha gani maskini ya Mungu haya. Nimerudi mimi kama mimi. Senti tano sina, maskini ya Mungu. Nikaona hata nikuite mke wangu nikuelezee kuhusu hali halisi jinsi ilivyo. Bila shaka umenisamehe.
Hivi wewe mwanaume kwanza una wazimu.
Sasa wazimu gani sana mke wangu, nakwambia tize tu mterenge mbele serious jamani.
Hivi kuna mwanaume anarudi nyumbani hana hata hela, hana hela kabisa, anasema ni mke wangu sina hela. Sio wanawake je, tumeambiwa kupewa tu, sisi ni watu wa kupewa. Sasa unavyoniambia huna hela mimi sikuelewi.
Najua. Inatokeaga sometimes unapata, sometimes unakosa. Unaona bwana? Sometimes inakuwa Jumatatu, sometimes inakuwa Jumapili. Sio siku inakuwa Jumatatu. Siku hizi zinakuwa zinabadilika, siku zinabadilikaga siku. Hata nyinyi sometimes mnabadilikaga. Unaona bwana? Kwa hiyo naomba kwamba leo hali imekuwa sivyo ndivyo. Mbona napataga kila siku hela?
Ah, umekuja na shilingi ngapi sasa?
Nani nafikiri sina hela basi. Si 700, si shilingi ngapi sijui.
700?
Si 200.
Sasa mwanaume una wazimu. Nani mpe 200?
Si 200 utanunua tu nani? Kuna pilipili ya 100 na kitunguu cha 100. Utajua kama utapatikana mboga basi utafuta mpango wa nyanya na pilipili.
Mbona unaniletea vichekesho? Yaani hiyo 200 mimi naifanya nini? Eh? Kabisa yani unaniambia kabisa eti mke wangu nimerudi na hii hapa 200. 200 kwa sababu unanifundisha mimi mambo ya ajabu. Au nikadange nikuletee nyumbani uje kula?
Ah, mnafanya hivyo unaendaje kudanga sasa?
Ndio niambie nijiongeze kwa sababu wewe mbele ya kuchezi nyuma ya kuchezi. Unaona na 200. Sasa bora mimi niende nikadange niletee ya kula au?
Maneno gani hayo? Hayo maneno ya aibu, unaendaje kudanga? Mweka kosa wewe unaenda kudanga.
Yaani kifupi tu bosi hajatoa hela leo. Mwisho mwezi bado hujakomaa. Mpaka tarehe 25.
Ah, basi sawa. Usimekosa kazi na umekosa hela. Ngoja nikuletee kazi ya kufanya. Maana unaona mimi nikikaa nyumbani naona kama nafaidi sana. Sina faidi, subiri hapo hapo.
Jamani. Shida ninayo hii. Hii shida kweli kweli. Najua tu. Kiwa mke mzuri tu baba. Matokeo yake ndio hayo. Da. Kosa la siku moja imekuwa shida jamani.
Njoo, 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 njoo. Amka, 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 amka. Amka. Si umekosa kazi ya kufanya na kazi huna wewe, kazi hii hapa. Njoo baba. Njoo mimi nikupe kazi. Maana unaona mimi nikikaa nyumbani nafaidika, na nenepa, nazidi kupendeza. Kaa hapa baba, hukune nazi.
Wewe mimi niko na nazi.
Sasa kumbe si hauna kazi ya kufanya. Mimi nikikaa hapa nyumbani na kusubiria wewe ulete hela tu, hela matumizi. Kaa hapo kuna nazi, mimi nikatafute hela.
Sasa ukisikia dharau ndio. Ukisikia dharau bwana Mzange anadharaulika ndio huko.
Kaa ukune nazi.
Kazi ninayo. Yaani ukisikia dharau ndio hizi.
Nakupa kazi bado naongea. Si umesema huna kazi wewe? Kuna nazi. Legeza mkono, unakaza mkono kuru kuru kuru, utaifanya utatoa mabanzi mabanzi hiyo nazi mume wangu.
Sasa si ndo nalegeza jamani, kumbe nilegeze vipi?
Yaani mikono imekaza namna hii, mikono unatakiwa ulegeze hivi mkono hivi hivi hivi. Wewe unafanya utaitoa mabanzi mabanzi. Sio hata nikueleweshe vipi? Ah.
Nalegeza.
Ehe. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo taratibu.
Hai.
Hivyo hivyo.
Hai.
Si una kazi. Kazi ndio hiyo babangu. Ehe. Legeza mkono.
Si ndo nalegeza hivyo.
Sasa wanaume mwanaume suruali una hela. Kazi sema kuna hela, kuna mbwato, kuna mchele. Kuna nazi unabaluza baluza.
Mjomba. Yaani nikae. Mjomba, unachokiona kweli cha?
Na hiyo nazi kuna naitaka. Umenielewa eh?
Sasa unaenda wapi sasa? Mama mkali huyo. Ila kwa
Mjomba, yaani ndio umefikia hapa kwenye kuna nazi?
sasa kumbe nifanyeje sasa? Nimepewa masharti na mkweo. Sasa nifanyeje?
Nilizani mjomba umepata, kumbe umepatwa.
Wewe vipi na wewe, hebu niache kusingilie mambo ya mapenzi ya watu na wewe. Sawa, nakusemaje usiingilie?
Nikuingilie mjomba.
Fuata iliyokuleta. Ye, ubebe nango.
Mimi nakuingilia mjomba.
Ndo maana yake.
Ah, sawa. Vipi ile buku wewe niambia utanipa?
Buku unaona unataka kunipa buku yenyewe kashika silika shaondoka. Mimi ndalipata wapi buku lenyewe?
Kwa sasa mimi naondokaje?
Utajua mwenyewe. Kwa hiyo ulikujaje? Maisha naona hapa tena ukome kuingia maneno ya mambo ya watu ukome. Unapokuta watu wanagombana gombana uchune. Wewe vipi tena? Unakuna nazi na kuhusu.
Mimi ndio mjomba niambia hivi.
Utaenda na ngondi. Kanyaga miguu nenda zako. Sina hela hapa. Da hiyo vipi Dar es Salaam nenda huko dada hiyo vipi?
Haya.
Kumbe hatuna lolote. Huyo vipi? Eti buku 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 hiyo vipi? Ona mimi nakunishwa nazi hapa. Mnakunishwa nazi mwenye kashakibiria ndani kakasirika. Buku naipata wapi? Ndio ni kwanza.
Hiyo nazi muda wote bado.
Ndio namalizia maidia namalizia.
Hebu nipishe mimi. Weka nazi hapa. Wewe muda wote una kuna nazi masaa mawili. Jazo kazi za ndani ungeziweza. Nazi tena kushinda kukuna. Je, uko ndani unaweza shughuli wewe?
Mama. Jamani. Haki ya Mungu nimepatikana mzalamo mie. Haki ya Mungu ndio maana Dulla Makabila akasema unapotaka kuoa kwanza ujue kabila lake. Ndo hayo sasa. Nimekurupuka kurupu maisha ndo hayo nakunishwa nazi balaa duniani. Nimepatikana mzalamo sketi na blauzi. Asante.